Hivi sasa basi tunazungumza na ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, na wenyewe wamefika hapa katika viwanja vya John Mwakangale wakitaka kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania waweze kufahamu kinaga ubaga kuhusiana na majukumu na kazi ambazo wao wanazifanya. Tunazungumza na kiongozi hapa.
Tumekuja katika maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu kwa ajili ya kukutana na wadau wa ofisi yetu. Ofisi yetu inashughulika na mchakato wa ajira serikalini, ambapo tunashirikiana na waajiri katika kufanya hii shughuli. Kwa hiyo tumekuja katika maonyesho haya ili kusudi tuweze kukutana na wadau kujua changamoto ambazo wanazipata katika kushughulikia swala hili la ajira, lakini pia kusikia maoni yao, wanasema nini kuhusiana na mchakato mzima wa ajira unavyoendeshwa nchini, lakini pia kuangalia namna gani ya kuwasaidia kwa wale ambao tunaweza tukawasaidia katika eneo hili.
Labda sasa watapenda kufahamu nini hasa kiini cha majukumu yenu.
Ofisi yetu imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma, ambapo tupo kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma ambayo imeanza kufanya kazi mwaka 2010 na mpaka sasa hivi, na kama nilivyosema kwamba jukumu kubwa ni kuendesha michakato ya ajira, ambako tunatangaza nafasi wazi ambazo zipo kwenye idara mbalimbali za serikali na taasisi mbalimbali za serikali. Lakini pia hiyo mchakato hiyo tunawashirikisha waajiri kwa maana ya mchakato mzima, kuanzia kwenye kutangaza nafasi hizo za kazi, kufanya usaili, lakini pia baada ya kufanya usaili kujaza hizo nafasi kwa maana ya placement, ila pia kwa maana kwamba wale ambao watakuwa wamefaulu lakini hawajapata nafasi ya kupangiwa nafasi hizo, huwa tunaweka kwenye kanzidata, ambapo kama ikitokea kuna kibali kingine cha nafasi mbalimbali za kazi ambazo tayari tulishazifanyia usaili, tunawachukua kwenye kanzidata, tunawapanga bila kuwaendesha mchakato tena usaili. Tunaendesha mchakato kwa kada yani kwa nafasi mbalimbali, kwa maana ya kuanzia ngazi ya cheti, ngazi ya diploma na ngazi ya shahada. Kwa hiyo wale wahitimu wote wenye katika hizo sehemu tatu nilizozitaja wanatakiwa wafungue account ya Ajira Portal. Na kuna ukiingia kwenye website ya kwetu ambayo ni www.ajira.go.tz, pale utapata maelekezo ya namna ya kufungua hizo akaunti kwa ukiingia kwenye Ajira Portal. Lakini hapo kwenye kufungua hizo akaunti kuna vitu ambavyo inatakiwa uambatanishe wakati wa kufungua hizo akaunti. Mojawapo ni pamoja na vyeti vya kwako vya taaluma, ambavyo hivyo vyeti vya taaluma vinatakiwa kwanza yani viwe certified na wanasheria. Lakini pia kuna sehemu ambapo utajaza zile taarifa za NIDA za kwako, lakini natakiwa uambatanishe pia cheti cha kuzaliwa na vile vyeti vingine vya taaluma na vya ujuzi kama unavyo.
Tuzungumzie kuhusiana na swala zima la umri wa yule muombaji. Tukitolea mfano, kuna baadhi ya taasisi kwa mfano kama majeshi huwaga wana limiti ya muda kwamba mtu mwenye umri fulani labda hataruhusiwa, huenda itokee ana kigezo fulani maalum sana. Katika utumishi wa umma kwa ujumla, mtu anahitaji ajira, umri huwa unazingatiwa?
Yes, umri unazingatiwa kwa maana ya sifa. Kwa yule Mtanzania ambaye ana sifa ya kuomba nafasi za kazi, umri wake usizidi miaka 45. Naomba Watanzania wafike kwenye banda letu, wapate elimu zaidi ya kuhusiana na mchakato wa ajira unavyoendeshwa. Lakini pia ni waombe wale ambao hawatapata nafasi ya kufika kwenye banda letu, tunazo ofisi ndogo katika maeneo tofauti tofauti. Ofisi kuu ya Sekretarieti ya Ajira ni Dodoma, ipo Dodoma, lakini tuna ofisi ndogo Dar es Salaam, eneo la Kivukoni tuna ofisi ndogo pale, lakini pia tuna ofisi ndogo Zanzibar. Kwa hiyo Watanzania wanaweza wakafika katika hayo maeneo kupata elimu zaidi ya kuhusiana na mchakato mzima wa ajira unavyoendeshwa.